Shalom, shalom, ni ndugu yenu Yaya hapa, Yaya Alfani. Roho Mtakatifu ni alama ya kuonyesha kwamba mwanadamu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ni alama ambayo inaonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Katika maandiko matakatifu tunaona Mwenyezi Mungu anamuita Abrahamu aweze kutoka katika nchi yake ambayo alikuwemo, ampeleke katika fasi ingine ambapo Mungu alimwahidia kwamba atakwenda kumubariki. Kwa nini Mungu alisema kwamba atabariki Abrahamu mpaka wakati ambapo atakapotoka? Hilo ni swali ambalo ni nzuri sana kwa kila mtoto wa Mwenyezi Mungu kujiuliza. Kwa nini Mungu akupenda aweze kumubariki Abrahamu katika nchi yake? Kwa nini mpaka amupeleke fasi ingine ndiyo aende sasa kumubariki? Hiyo inamaanisha kwamba pale ambapo Abrahamu alipokuwa Mungu asingelimubariki. Ilibidi Mungu ampeleke katika nchi ingine ambayo Mungu yeye peke aliyoiandaa ili kwamba aweze kupata baraka baada ya yeye kutoka mahali ambapo Mungu alimwambia aweze kutoka, akubali kile ambacho Mungu alichokisema. Abrahamu alibarikiwa na Mwenyezi Mungu baada ya yeye kukubali kile ambacho Mungu alichokisema, ndio sasa akabarikiwa. Hiyo inatufundisha kwamba wakati unaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu na unafanya hatua, ni lazima Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wake wa 11. Nilisema kwamba Roho Mtakatifu ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao huwaga wanatufuata live, nafikiri wanapaswa kuelewa hiki ambacho napenda niweze kukisema katika asubuhi ya leo. By the way, tuko asubuhi ni saa 2 za hapa kwetu Marekani, saa za asubuhi. Justin ndo ameenda shuleni na dada zake, na nikasema kabla sijapumzika niweze kufanya hii video kuwalisha watoto wa Mwenyezi Mungu wale ambao wanapenda neno la Mwenyezi Mungu. Hapa tunamuona Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 na mstari wake ukianza wa 9 mpaka 11. Hapa tunaona Mwenyezi Mungu anampatia Abrahamu agano, lakini sasa anamwambia kwamba alama ya agano kati yangu na wewe ni kutahiriwa. Alama ya agano la Mwenyezi Mungu kati ya Mungu na Abrahamu, agano lao, alama ya kuonyesha kwamba Abrahamu ana agano na Mwenyezi Mungu ni kutahiriwa. 11 inasema hivi: you must cut off the flesh of your foreskin as a sign of the covenant between me and you. Hiyo inaonyesha kutahiriwa, na ndio kwa maana kila mtoto wa Abrahamu alipashwa kutahiriwa, kwa sababu ile kutahiriwa ilikuwa inaonyesha kwamba Abrahamu amefanya agano na Mwenyezi Mungu, ama Abrahamu ameingia katika agano na Mwenyezi Mungu kwa kutahiriwa. Na ndio maana kila mtu katika nyumba ya Abrahamu ilibidi aweze kutahiriwa ili kwamba aweze kuitwa mtu wa familia ya Abrahamu. Na hiyo kutahiriwa ilikuwa inafanya watoto wa Abrahamu wawe tofauti na watu wengine. Wanapotembea anajikuta kwamba ametahiriwa. Hiyo inaonyesha kwamba kuna agano. Kutahiriwa ilikuwa ni saini ya agano. Maandiko yanatuonyesha kwamba ile alama ya Abrahamu kujitahiri ama watoto wote wa Abrahamu kutahiriwa, kutahiriwa kulikuwa kunaonyesha kwamba wameingia katika agano, wameingia sasa katika makubaliano na Mwenyezi Mungu.
Hiyo inaonyesha kwamba mtu akishapata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kama vile kutahiriwa ni alama ya kuonyesha kwamba wewe una agano na Mwenyezi Mungu, umeingia katika agano. Na unapopokea Roho Mtakatifu ni lazima uwe tofauti na watu wengine. Unapopokea Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu yeye ndio anakuja sasa kutahiri, kutahiri ya moyo. Roho Mtakatifu anaondoa yote ya mwili, unakuwa tofauti na watu wengine, maana umeingia sasa katika agano na Mwenyezi Mungu, umepata muhuri. Na ndio maana inabidi kuwe tofauti kati ya mtu ambaye alipokea Roho Mtakatifu na mtu ambaye hajapokea Roho Mtakatifu. Niwaambie kwamba unaweza ukamtumikia Mwenyezi Mungu, ukatumikishwa, ukatoa mapepo, ukaponyesha wagonjwa, ukafanya kila kitu kile, na bado utakuwa hujapokea Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anabadilisha moyo wa mwanadamu. Hiyo ni changamoto ambayo nimeipata ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa. Kuna watu ambao nilifanya nao kazi ya Mwenyezi Mungu na wish mpaka leo nisingekutana nao. I wish hawa watu hawa nisingelikutana nao. I wish it. Watu ambao nilifanya nao kazi ya Mwenyezi Mungu, ambao wanaitwa, nilikuwa nadhani kwamba ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Nikalala nao, nikakula nao, nikawapambanua. Cha kushangaza ni kwamba watu walikuwa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wanahubiri na upako kweli, wanaombea wagonjwa, lakini bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Na mpaka hivi ninajua hawajapokea Roho Mtakatifu. Kwa nini Pastor Yaya unasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu tabia zao until now zinaonyesha kwamba hawajapokea Roho Mtakatifu kwa sababu hawafanani na Kristo, japokuwa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu ataniambia kwa nini sasa wanatoa magonjwa, wanatoa mapepo, wanaombea wagonjwa? Yes. Nakumbuka Petro, Bwana akawatuma, akawaambia kwamba enendeni mkaombee watu, muondoe mapepo na mfufue hata na wafu. Lakini bado walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu. Ila maandiko yanatuambia kwamba ilibidi kwamba Kristo aweze kufa, ndio sasa watu waanze sasa kupokea Roho Mtakatifu. Na baada ya Yesu Kristo kufufuka akawaambia kwamba enendeni Yerusalemu, mwende mkasubirie ahadi ya Roho Mtakatifu. Na ndio pale sasa akina Petro walipokea Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo walikuwa wanafanya huduma. Walikuwa wanaombea wagonjwa, wanahubiri neno, wanaponyesha watu, wanafufua watu. Na Yuda naye, Yuda Iskariote naye alikuwemo, lakini walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hauwezi ukaona uso wa Mwenyezi Mungu. Maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayekutenganisha uwe mbali na ulimwengu. Roho Mtakatifu ndiye anakupatia ile hamu ya kusoma neno la Mwenyezi Mungu, anakupatia ile hamu ya kusema kwamba uheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu, anakupatia upendo wa wengine, anakupatia heshima na hekima, kitu ambacho watu wengi ambao wako katika makanisa hawana hicho kitu. Roho Mtakatifu anatufanya tutenganishwe na ulimwengu. Roho Mtakatifu ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda uweze kuwa na huo ujuzi. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wanakikosa. Na kama sasa hivi makanisa zetu zinaharibika, ni kwa sababu watu hawajapokea hicho kitu cha Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anakubadilisha. Sasa hivi ukiangalia wakosa adabu wengi wamekuwa ndani ya makanisa. Kila mtu anakuwa ni mwalimu wa neno la Mwenyezi Mungu.
Watu wako out of control. Ukristu uko out of control, kwa sababu kila mtu amekuwa ni mhubiri, na wanaume na wanawake, watoto wa vijana, kila mtu utamkuta yuko kwenye social media anahubiri neno la Mwenyezi Mungu. Wakosa adabu. Sasa hivi Wakristo wamekuwa ni wakosa adabu wa kwanza. Watumishi wamekuwa kupigana wao kwa wao. Wivu umeingilia watumishi. Na hivyo vyote vitu vinaonyesha kwamba watu hawana Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu hawezi akakufanya usikilie wivu mtu mwingine. Niliwahi kufanya kazi nao watu. Cha kushangaza ni kwamba wao wanafikiriaga kwamba Mungu anawafunulia ni wao tu. Mungu anawaongeleshaga ni wao tu, na wakigundua kwamba na wewe Mungu anakuongelesha, wanaanza kupinga. Siri ambayo nilijifunza kwa watu ni kusema kwamba usikuwa unasema kile ambacho Bwana anakufanyia, kwa sababu itakuwa ni chanzo cha wewe kulumbana na hao watu. Na hicho kitu nilikiona wakati ambapo Mungu alianza kunitumikisha kwa viwango vikubwa, hawa watu walianza kusikia wivu, wakaanza kunipiga mawe, wakaanza kusema habari za ajabu kuhusu mimi, kunichafua kwa Wakristo wengine. Nikaanza kujiuliza, je, hawa watu hiki kitu ambacho mimi niko nacho wanacho? Lakini sasa baada ya mimi kutoka katika mikono ya watu, Mungu sasa akaanza kunifunulia vitu vibaya ambavyo wale watu wako ndani. Mambo ya ushirikina, mambo ya mamiungu. Aha, nikakuja kugundua kwamba katika huu Ukristo watu wengi wako mbali sana na uso wa Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana hawajapokea kitu ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu, alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, alama ya kuonyesha kwamba wewe unatembea na Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kamata muda wako sana wa kumuomba Mwenyezi Mungu akujaze na hizo nguvu. Otherwise utakuwa uko Mkristo ambaye unadhani kwamba wewe utakwenda mbinguni, kisha parapanda ikilia utakosa kwenda mbinguni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Maana katika ufunuo wa maandiko, Kanaani ni ya watoto wa Abrahamu wale ambao waliotahiriwa. Katika lugha nyingine, mbingu ni za wale watu ambao wana Roho Mtakatifu. Kutahiriwa ilikuwa ni alama ambayo inaonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Abrahamu, wewe una ahadi ya kuingia Kanaani. Maana Mungu alimwambia kwamba hii nchi ya Kanaani nitakupatia wewe na kizazi cha kwako. Inamaanisha kwamba mbingu ni ya watoto wa Abrahamu wale ambao waliotahiriwa, wale ambao wana alama ya Roho Mtakatifu, chapa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jitahidi sana upokee Roho Mtakatifu, maana ukishapokea Roho Mtakatifu ndo atatoa wivu, hayo yote mambo ya uchawi atatoa, kila kitu atakitoa. Sasa namna gani unaweza ukapokea Roho Mtakatifu? Zama kwenye maombi. Unakumbuka katika kitabu cha Luka sura yake ya 10, Luka sura yake ya 10, Luka sura yake ya 11 na mstari wake, twende mstari wake wa 13 nasema hivi. So Luka 11 mstari wake wa 13 nasema kwamba so if you sinful people know how to give good gift to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him. Roho Mtakatifu utampokea katika kuzama kwenye maombi. Omba Mungu akujaze na hizo nguvu. Omba Mungu akutahiri, akushushie nguvu za Roho Mtakatifu. Omba Mwenyezi Mungu, kaa kwenye magoti, fanya vifungo. Kama haujapokea Roho Mtakatifu, usitoke katika magoti, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo anayoingiza watu katika mwili wa Kristo. Kama kanisa inaitwa mwili wa Kristo, Ni kwa wale ambao wana nguvu za Roho Mtakatifu, ni kwa wale ambao waliopokea kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitu cha Roho Mtakatifu. Hapa maandiko anasema kwamba kama sisi watu wabaya tunajua kuwapatia watoto wetu zawadi, Mungu wetu ambaye ni Baba aliye mbinguni atatupatia zawadi nzuri ambayo ni ya Roho Mtakatifu kama tukiomba. Zama kwenye maombi upokee Roho Mtakatifu. Usitumike kazi ya Mwenyezi Mungu pasipo Roho Mtakatifu, otherwise utakuwa ni mwiba kwa wenzako. Utakuwa wewe ndo wa kutetana mkanisa, utakuwa wewe ndo wa kuleta vurugu ndani ya kanisa, utakuwa wewe ndo wa kuanza kila aina ya mabaya ndani ya kanisa. Utakuwa mwanzilishi kwa sababu utakuwa hauna kile kitu ambacho kinamubeba Mkristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapatikana kwenye maombi. Omba Mungu, fanya vifungo, akujaze na hizo nguvu. Soma sana maandiko ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza sana wahubiri ambao wanahubiri neno la Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu. Soma sana neno, jua sana neno. Kaa mbali na masimu, kaa mbali na madistractions, kaa mbali na mamovies, kaa mbali na masherehe ambazo hazina miguu. Uwe isolated, uwe wewe peke ndani ya nyumba ukimuomba Mwenyezi Mungu. Usitembee tembee sana, kaa unajifungia ndani ya chumba ukimuomba Mwenyezi Mungu. Ukienda kanisani kama ni wakati wa maombi, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu akujaze na hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Na ukishapokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa mtu ambaye uko tofauti na watu wengine. Maana Roho Mtakatifu atakuja kutahiri moyo wako, ataondoa yote ya chuki, ataondoa yote ya wivu, kama ni usharati yote ataondoa, kama ni uchawi yote ataondoa, na utakuwa Mkristu ambaye Mungu akikuangalia anasema kwamba huyu mtu ana kitu cha kwangu. Wachawa watakuweza. Wale wote watu ambao watakuwa wanakuletea fujo, Mungu atakuwa anawaibisha, kwa sababu Mungu ataangalia kwamba huyu mtu ana kitu cha kwangu. Jamani, tunasikilizana? Mungu atasema kwamba huyu mtu ana kitu cha kwangu. Njia nyingine ya kupokea Roho Mtakatifu ni kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu wakuwekee mikono, wanakuombea na unapokea Roho Mtakatifu. Kitu cha maana sana, Roho Mtakatifu ni alama. Ni alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kama gisi Abrahamu. Ili kwamba uweze kuitwa mtoto wa Abrahamu wa ukweli, ni lazima uangalie kwamba umetahiriwa. Wakishaona kwamba wewe umetahiriwa, ndio unaonekana kwamba oh, huyu ni mtoto wa Abrahamu, anastahili kuingia Kanaani. Omba Mungu akupatie Roho Mtakatifu. Hiki ni kitu ambacho makanisa za siku hizi hazihubiri tena, na ndio maana watu wanaikalia watu kutetana kwenye masimu. Unaona watu wanakaa masaa mawili wanaongea habari za wengine kwenye masimu, kuteta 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 kuteta. Ndio maana unaona watu, mtu akihubiri ukweli wa Mwenyezi Mungu hawapendi, wanachukia mtu akihubiri ukweli wa Mwenyezi Mungu. Watu hawawezi wakatetea Biblia kwa sababu hawana kile kitu cha kupenda neno la Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kusema kwamba no, nitatetea kweli ya Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu wa Ukristo kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana. Kama jinsi nilisema, kuna watu wengine ambao I wish nisingekutana nao. Na hiyo ni kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye aliye ndani mwangu ana upendo mwingi sana kwa watu. Kuna watu wengi ambao nimejaribu kuwavumilia, nimejaribu kuwapenda, lakini kila siku wanakutonesha, kila siku. Lakini sasa hauwezi ukachukia watu kwa maana Roho aliye ndani mwako hapendi uchukiane. Kuna saa zingine nilianza sasa kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba Mungu nipatie moyo wa kuchukia hawa watu, niwachukie. Na sio kusema katika hali mbaya, ile kusema tu niwaondoe katika moyo wangu. Na hiyo ni kwa sababu ule upendo wa Roho Mtakatifu, kuona kwamba ni watu ambao tuliwahi kula nao pamoja, tuliwahi kulala nao pamoja, lakini sasa kufuatana na tabia mbaya ambazo wako nazo, ilibidi nianze kuomba Mwenyezi Mungu aondoe upendo huo wa watu.
Wengine ambao walikuwa hawana hata woga wa kusema kwamba asema Bwana wa majeshi. Ni watu ambao tayari wamesha kufuru Mwenyezi Mungu. Wao kusema asema Bwana wa majeshi ni kitu cha kiko simple sana kwao. Hawana woga wa Mwenyezi Mungu ndani mwao na hawajali. Yaani ni kama vile wamewekewa muhuri kwamba wataenda jehanamu. Ni vyombo vya Ibilisi. Wao kusema asema Bwana wa majeshi ni kitu simple sana. Anaweza akaamka asubuhi na anaanza kutabiri mambo ya uongo. Tuliwaona hao watu ambao tulitumika nao na nikawish nisingekutana na hao watu, kwa sababu kama ni kujitoa, nilijitoa katika kila kitu, niliwapenda katika kila hali, na waitaga mafarao. Na hiyo ni kwa sababu tulitenda kazi na watu ambao walikuwa wana Roho Mtakatifu, na sipendi uwe Mkristo kama huo, huyo Mkristo wa aina kama hiyo, Mkristo ambaye utakuwa ni mwiba kwa wengine. Ukitumika kazi ya Mwenyezi Mungu bila Roho Mtakatifu utakuwa ni mwiba kwa wengine, maana utakuwa unafanya Mungu akianza kutumikisha wenzako, wivu inakuingilia, unaanza kuwapiga mawe. Utakuwa unaona wenzako wanaombea watu, mapepo inatoka, unaanza kuwasikilia wivu. Utakuwa na ubiri, labda unahubiri na upako wa Mwenyezi Mungu, unaanza kuwasikilia wivu na unaanza kuwapiga. Kulikoni uwe baraka ndani ya kanisa, utakuwa uko laana ndani ya kanisa. Kulikoni kujenga watu ndani ya kanisa, utakuwa unabomoa watu ndani ya kanisa. Wewe tena utakuwa mtu wa kuteta wale watumishi kwa kondoo za Mwenyezi Mungu. Utakuwa chukizo ndani ya kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu itakuwa ni kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia. Na kuna vitu vingi tu ambavyo Roho Mtakatifu analeta kama vile kusoma maandiko, kwenda kanisani, kuwapenda wengine, kuwasaidia Wakristo, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumheshimu na kumheshimisha Mwenyezi Mungu. Hizo zote ni kazi za Roho Mtakatifu. Ukishapokea hizo nguvu Roho Mtakatifu anakupatia hivyo vyote vitu ambavyo nimekuambia hapa. Pasipo yeye Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura yake ya 14, haya yote ni maandiko ambayo watu wengi mnayajua. Maandiko anasema hivi, Warumi sura yake ya 8 na mstari wake wa 14 anasema, for all who are led by the Spirit of God are children of God. 15 inasema hivi, so you have not received a spirit that makes you fearful slaves. Instead you receive God's Spirit when he adopted you as his own children. Yaani Mungu alikukamata kama vile mtoto wake. Haleluya. Pale unakuwa sasa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ukishapokea Roho Mtakatifu unakuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ahadi zote ambazo ziko ndani ya maandiko zinakuwa za kwako. Nakumbuka lile andiko ambalo linasema kwamba malaika wa Mungu huwa anazunguka kwa wale ambao wanaomuogopa na kuwaondoa katika mabaya. Ukishapokea Roho Mtakatifu ndio unaingia katika ahadi zote ambazo zimeandikwa katika maandiko. Na hakutakuwa mtu ambaye anaweza akakutingizisha. Hao wote watu wanaweza wakasema kwamba wajichange wawe maadui. Utamuita baba na baba atakutetea. Nina shuhuda nyingi sana ambazo nimeona Mwenyezi Mungu namna gani amekuwa ananipigania katika adui zangu. Kuko mmoja mwenye alipanda kwenye mitandao akanichafua, akanichafua, akanichafua. Nikataka kumjibu. Roho Mtakatifu akaniambia hapana, usijibu, kaa kimya. Nikakaa kimya. Nikamwambia Baba, uaibishi kama kweli mimi ni mtumishi wako, uaibishi. Na kweli Mungu akaaibisha. Nimeona haya mambo mara nyingi. Kuna mwingine ambaye aliniuzi hapa, namuitaka Farao. Nikamwendea kifungo cha siku 3. Nikasema Mungu, sitajibu kitu bali wewe ujibu. Huyo mtu karibia kufungwa miaka yote na wa polisi. Kwa hiyo nimeona mara nyingi sana Mungu ananipigania katika vita vyangu. Na ukishapokea Roho Mtakatifu na kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu, adui zako watakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu. Unakumbuka watoto wa Israeli walipokuwa katika mikono ya Farao, Mungu hakuwapigania.
Kama gisa alivyowapigania. Baada ya wao kutoka, vita vyao vikawa ni vita vya Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo Farao alipenda sasa kuwapiganisha watoto wa Mwenyezi Mungu, hakupiganisha Waisraeli lakini alianza sasa kupigana na Mungu yeye peke, na ikawa ni vigumu kwa Farao. Na hii ni kwa sababu watoto wa Israeli walikuwa wameshaanza kutoka. Mungu sasa anawapeleka. Na ukitoka katika haya maisha ya mabaya, unaanza kutembea na Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu, vita vya kwako vitageuka kuwa vita vya Mwenyezi Mungu. Adui wako atageuka kuwa adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu una alama ya Roho Mtakatifu, alama ya kuonyesha kwamba wewe ni mwenda mbinguni. Unachokifunga hapa chini ya jua na mbingu kitakuwa kinafungwa. Kiishi tu katika maisha matakatifu, hauna hila na mtu, hauna chuki na mtu. Wanaweza wakakupiga mawe, yale mawe yatampata Kristo na Mungu atakutetea. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana cha kuwa Mkristo. Ishi maisha matakatifu. Mambo ya kutetana kwenye masimu, achana nayo. Penda Mungu sana, nenda kanisani, sikiliza mahubiri, uwe mtu wa maombi, mtu wa vifungo, soma neno. Usiwe mtu wa hasira za kila wakati. Ondoka katika maisha ya hasira. Usiwe mtu wa kuanza watu wengine. Uwe mtu ambaye unajenga wengine. Ukienda kwa mtu ama unatembelea mtu, yule mtu ajue kweli mtumishi amekuja kunitembelea hapa. Mnakuwa mnaongea maneno ya Mwenyezi Mungu. Uwe wa kujenga wengine wa Kristo, sio wa kubomoa wengine wa Kristo. Umwakilishe Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kristo aonekane ndani mwako na tabia ambazo utakazozionyesha kwa wengine. Achana nao wapumbavu ambao wanaweza wakajiita wa mitume, ambao wana matusi ndani ya vinywa vyao, ambao lugha feki ndo wanaongea. Achana nao watu, wewe angalia Kristo mbele. Badilika maisha yako, mfate Mwenyezi Mungu. Penda sana neno la Mwenyezi Mungu. Kataa kila kitu chote kile ambacho ni kibaya. Usikubali mwanadamu akuongoze, bali acha Mwenyezi Mungu aweze kukuongoza. Uwe wa kukataa kila kitu, maana ulimwengu kuna vitu vya ajabu. Usione mtumishi wa Mwenyezi Mungu jua anaongea kwa lugha, anaombea watu, watu wanaanguka. Angalia kama ana Roho Mtakatifu. Angalia maisha yake ni maisha gani. Akiwa matusi, akiwa wachuki, matusi kila wakati, matusi kwa wengine, chuki kwa wengine, huyu haiko wa Mwenyezi Mungu, ni wa Ibilisi. Kataa kila kitu cha ubaya. Ishi maisha matakatifu, maana Kristo atakuja anytime kuchukua wale ambao ni wa kwake. Na wewe uwe katika hiyo idadi. Uwe tayari kila siku kusema kwamba Kristo akikamata wa kwake leo, na mimi nitakuwa katika hiyo idadi. Maombi kila siku, jichongee kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Usilale bila kusikiliza mahubiri, bila kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Ukisikia uvivu wa kuomba, omba hata katika kinywa chako. Usilale hata kuweka mhubiri kwenye television. Tawaliwa na maneno ya Mwenyezi Mungu. Tawaliwa na neno la Mwenyezi Mungu. Uwe mtu wa maombi. Acha Roho Mtakatifu akujaze 24 hours. Wengine wakiona gisi tunavyojazwa wanafikiri labda tuna mapepo wala nini. Hapana. Haya ambayo mimi nimekuambia hapa ni maisha yetu ya kila siku. Nikijaribu kusema kwamba niangalie movie ya wa Nigeria ama niangalie music ya ulimwengu, moja kwa moja Roho Mtakatifu ananikataza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengine siku nyingi nawaelewa ambao wanajiita kwamba ni wamitume, ni wachungaji, ambao unakuta ni matusi kwenye vinywa vyao, hawana adabu na watu wengine. Acha na watu wa kusema Bwana amenionyesha, Bwana amenionyesha hivi na hivi, Bwana amefanya hivi. Yeye Bwana mwenyewe anakuonyesha, aweza akabadilisha maisha yako, aweza akatunza moyo wako kuwe nice kwa watu. Achana nao watu wanatumikishwa na mapepo. Wewe focus na Mwenyezi Mungu. Jitakase wewe peke. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akutumie watumishi ambao watakufundisha neno la ukweli, maana tunaishi katika kipindi kibaya ambacho manabii wa uongo wamekuwa ni wengi.
Omba Roho Mtakatifu aendelee kupatia hekima ya kujua wapi ambayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wapi ndio ambayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Uwe mtoto wa Abrahamu. Abrahamu watoto wake wote walikuwa wametahiriwa kwa sababu walikuwa na agano, na kutahiriwa ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba Kanaani ni ya kwao, alama ya kuonyesha kwamba Abrahamu ni baba yao na wao ni waenda Kanaani. Roho Mtakatifu ni alama ya kuonyesha kwamba we ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. It's a sign. Shalom, shalom. Bye bye.